Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. Bwana, tupo na ALIKIBA, Diamond pamoja na mashabiki wa WCB. WCB bana, baada ya kuona ALIKIBA kaachia ngoma, albamu yake kaweza kuachia kama hivyo, na sisi kuna video ambazo zinasambaa sana za kwake, wameshaanza ameshaachia baadhi ya video. Mambo ni burudani, sasa hivi watu wanaenjoy kule, mashabiki wa ALIKIBA, mashabiki wa muziki wanaopenda muziki mzuri, mashabiki wa nini, wote mnaruhusiwa kwenda kuangalia ALIKIBA kashaachia albamu yake rasmi. Sasa Wasafi au timu Wasafi, timu WCB wakasema kwamba sisi tunachojua ALIKIBA katoa albamu mbovu, halafu cha kushangaza kamwiga msanii wetu Diamond Platnumz, wakaja kujivunia ALIKIBA kaiga nini? Basi fatana na mimi uweze kujua kaiga nini mpaka Wasafi wanakuja timu Wasafi, sio Wasafi jamani media, si, ni timu Wasafi wale mashabiki wa WCB wametafuta sehemu ya kufia, wamekuja kupata ALIKIBA kaonekana kakopi sehemu kwenye cover ya album ya Diamond The Boy from Tandale. Cover ile ya Diamond na ALIKIBA, ya Diamond ukiangalia hivi kama vile kuna majani majani hivi, alafu naye yupo kwa nyuma, yupo kwa mbele, alafu majani majani hivi kwa nyuma yake nini. Pia na ALIKIBA the same, cover yake inaonekana majani majani hayo kwa nyuma, alafu pia mingine mingine yametokeza begani. Watu wasema kwamba aha, kumbe ALIKIBA na yeye kaamua kumkopi Diamond Platnumz. Wanasema kwamba ALIKIBA amekopi na kupesti picha ya Diamond kwenye albamu yake. Tazama hapa. Huyu akaja kusema kwamba he, bora bana tumepata pakufia, kumekucha kumekucha, mambo ni moto. Kumbe naye siku hizi hana ubunifu, ila hapo angekopi Diamond watu wangeongea kama nini, ila bora amekopi na yeye ndo mjue Diamond ni maji. Wanasema kwamba bora Wasafi tumepata cha kusema sasa, maana da walikuwa wameshaanza kutukalia kohoni kooni. Wanasema kwamba ila sisi wabongo da mmetafuta tu chokochoko mpaka mmepata katatizo. Wanasema kwamba mtasema sana lakini hakuna kama King Kiba. Wanasema kwamba lokole kwenye wanasema kwamba da haya bana mmeweza. Wanasema kwamba sisi huwa tutafuti cha kusema bali tunafanya kazi. Nenda kaangalie Hanstone kachia EP tayari, yani kule ni mambo ya moto sana, mambo ni moto mno. Wanasema kwamba bahati nzuri sisi timu WCB tunaga majungu, kazi yetu ni moja tu, tunasubiri bosi wetu atoe albamu yake, tuipokee kwa kishindo kikubwa mno, hadi hawa wengine wajione ni mavi mavi tu, yani mavi ya kuku kabisa. Wasafi wanajikuta. Wanasema kwamba albamu yenyewe imepoa kama nini. Wanasema kwamba alafu jamaa anaongea kwa machungu, yani kama yupo ndani ya mtungi. Huyu kwa sababu ni kuna jamaa ambaye anaongea kwamba ALIKIBA kakopi cover ya Diamond Platnumz, lakini tungekuwa ni sisi Wasafi tungekopi au Diamond angekopi, tungeonekana sisi hatuna ubunifu, lakini ALIKIBA kakopi, watu hamstaki kusema, kwa mshikaji anaumia, yani Diamond ameigwa, lakini hajafanana kihivyo jamani, ila zinataka kufanana kwa mbali kidogo hivi. Sasa msije mkayakuza mambo. Wanasema kwamba ni kweli amekopi Diamond, ni kweli kabisa amekopi Diamond hapo watu ni kweli kabisa amekopi, na hapo angekopi Diamond watu wangetoa upovu mwaka mzima, lakini kwa sababu sisi hatunaga noma, watu wa Wasafi tunabaki tu kutazama, tunapita zetu kushoto, maisha yanaendelea mengine. Wanasema kwamba kipi kakopiwa hapo, mpuzi wewe. Wanasema kwamba amekopi kipi hapo? Wanasema kwamba kunyanye kuku akinya bata kaarisha. Mimi nakubali sana, namkubali sana Mondi wetu, huwa wanamkosoaga, lakini kila jambo analofanya wanamkosoa, wala yeye hanaga neno na mtu. Mtoto wa watu yuko busy anajifanyia kazi, endeleeni tu, ila Mondi ndo maji, ipo siku mtayaita mma. Wanasema kwamba kumekucha, watu washaanza kuteseka, wanahaha. King Kiba ni noma sana, mmetafuta sehemu pa kufia Wasafi na bado na bado sana. Wanasema kwamba Diamond na yeye kakopi wapi? Wanasema kwamba Diamond anawacheki tu jamani, anawadhum alafu anacheka zake, anajiendea Marekani kupiga show zake za kutosha, ingize mapesa. Wanasema kwamba hakuna msanii hapo, hata hiyo albamu haiendi popote. ALIKIBA sijui ni mtu gani? Hata ametukana. Wanasema kwamba mimi namuelewa ALIKIBA sana kikweli, ila kikweli ALIKIBA ni moto. Sema basi mfungulie kesi mpuzi wewe, kama unaona kama vile ALIKIBA kakopi kaiba, kafungue kesi mahakamani ashtakiwe. Nasema kama mnateseka sana mkiwa wapi jamani Wasafi, poleni, lakini mtapona tu, Mungu awasaidie awatie nguvu. Naona King Kiba kaingia mjini, mnaanza kutafuta pa kufia. Nasema kwamba ipeni shavu, ipeni shavu jamani, albamu ya King Kiba ndio hivyo, promotion inatakiwa.
Mnavyoanza kumposti hivyo ndo tunazidi kutembea, sisi tunapata pesa zetu. Wanasema kuongea kwake tu unajua huyu sasa kwamba unajitahidi sana kinoma brother. So kwamba haya mambo ukifuatilia sana utakuta Diamond naye kakopi kwa Harmonize. Da, mimi sitaki kuwa shahidi jamani. Wanasema kwamba huyu jamani mpuzi sana. Hii picha umetoa wapi? Sio, ipo kwenye cover ya ngoma kwenye albamu ya Alikiba. Kwa kahamisha kwa Diamond, akaja akawaanisha akasema kwamba hizi zinafanana, kwa hiyo Alikiba ndo kamkopi Mondi. Haya, kama kakopi kweli. Wasema kweli Kiba anawanyima watu usingizi jamani. Da, King ni king kweli, na king ni moja tu Tanzania nzima, hakuna kama yeye. Wasema kwamba acha ushamba wewe, sisi tunajua hivi the only one king, hakuna mwingine. Wasema kwamba naona mmepigwa na kitu kizito kichwani, mmeanza kuweseka mapema sana Wasafi, na bado poleni, ndo kwanza siku ya kwanza albamu imeingia mjini. Wasema kwamba awe king hanaga hizo pigo jamani. Wasema kwamba wabongo acheni uongo, hata hakuna kinachofanana hata kidogo. Wasema kwamba endeleeni bana, endeleeni kupekua pekua, huenda mtapata na vingine zaidi. Wasema kwamba kidevu wewe nani? Kidevu wewe unaimba hip hop, sasa tarabu za nini? Wasema kumekucha, nani amesikia eti alitamani achukue huo mkuki lakini basi. Nasema piga kelele kwa Kiba yake wewe, Kiba ni moja tu Tanzania nzima, hao wengine mtabaki ujikongoja. Naona comment za watu ni nyingi sana hapa, wanashambuliana Wasafi na timu Wasafi na timu King Kiba, Kings Music, kwamba Alikiba akaamua kumkopi Mondi, lakini hawa timu Kiba wanasema kwamba nyie mmekosa pa kufia, mnatafuta pa kufia, Alikiba hawezi kukopi na wala havijafanana, kila mtu kaja na idea yake na wala hakuna kinachofanana hata kimoja. Unasema kwanza kabisa nijue aliyeongea ni kipofu au anaona vizuri kuongea, kaongea hapo kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwani wewe unamiliki nyimbo ngapi? Acha unafiki, ninyi ndio mnafanya sisi tuone wana uongozi, kumbe ninyi ndio mnatudanganya. So fanyeni ya maana kwenye akaunti zenu, tunawafollow iko eh. Anasema kwamba na mtatema roho mwaka huu, mtalia mno. Alikiba akishaingia mjini, kwa hiyo kaeni mkawa kula. Anasema kwamba anaongea kwanza ni anasema kwamba na sisi fans wa Simba wa WCB wala hatuliongelei hili swala. Sisi tunajua amekopi na tukiliongelea mnataka tuwape promo na sisi hatutoe kiki kwa mtu yeyote. Anasema kwamba kwanza huo ufalme kautoa wapi? Hebu tuanzie hapo. Kwa kipi yani mpaka anaitwa mfalme? Diamond ndo mfalme wa muziki wa Bongo Flava kwa sababu ameupeleka mbali, kwa hiyo na anaipepesha bendera vizuri. Kaeni kwa kutulia kabisa, badala ya kuwapongeza mnaogombanisha, sio vizuri jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Ndio comment yako, sio tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.